Majina naitwa Fadiga Legele, ni mwenyekiti wa mtaa Buguruni Mivinjeni. Tarehe 4 mwezi wa 12 2021 ni siku ya uzinduzi wa usafi wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye kauli mbiu ya kusema safisha pendezesha Dar es Salaam. Zoezi hili limeandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wananchi wa Mivinjeni tumeunga mkono jitihada za Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Amos Makalla kwa kuwashirikisha wananchi kufanya usafi. Maelekezo ya serikali ya ngazi ya mkoa na ya jiji yametaka kila wananchi kufanya usafi katika maeneo yao, lakini pia kupitia serikali za mitaa kutenga maeneo maalum. Kwa hiyo kwa upande wetu wa serikali Mivinjeni tumefanya kutenga eneo hili la mfereji, moja ni kuwahamasisha wananchi, lakini pili ni sehemu ya kuishukuru serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mfereji huu ulikuwa ni kero kubwa ya wananchi katika kipindi cha muda mrefu, takribani miaka 22, wananchi walikuwa wakipata adha ya mafuriko. Lakini sasa kutekelezwa kwa ujenzi wa mradi wa mfereji huu kumeondoa adha ya mafuriko. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 3 na milioni 200. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo serikali zimeweza kuwekeza. Mimi kama mwenyekiti nikaona ni muhimu kuwaleta wananchi kwenye eneo hili ili kuwaonyesha serikali kwamba fedha hizi ambazo wameziwekeza kwenye mradi, sisi tuko tayari kuutunza mradi huu, na ndio maana tumeweza kushiriki na kufanya usafi na hatimaye mazingira ya mfereji huu unaonekana. Lakini pia kuendelea kuisukuma serikali kumuhimiza mkandarasi kutatua changamoto zinazomkabili mkandarasi. Sisi ngazi ya mtaa tuko tayari kuwaomba wenzetu serikali ya jiji la Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ilala, kumalizia kipande hichi ambacho kilichobaki ambacho mkandarasi yuko site, hasa ukizingatia kipindi hichi cha mvua. Niendelee kutoa rai kwa wananchi wangu kwamba mfereji huu tunao jukumu kubwa la kuhakikisha tunautunza. Hivyo moja ya mpango mkakati ambao tumeweza kujiwekea, kila Jumamosi wenye nyumba ambazo zimo kando na mfereji huu ni kutoka mwanzo wa nyumba yake mpaka mwisho kuhakikisha watashiriki wenyewe usafi, na sisi tutakuwa tunafanya ukaguzi kila Jumamosi. Tumejiwekea utaratibu kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa masafi badala ya kutumia tu siku moja ambayo imetengwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kutoa rai, lakini kubwa tunaendelea kuiomba serikali kuhakikisha mradi huu unatekelezwa na sisi tuko tayari kuutunza.